Isaac Moi kwa zaidi ya miaka 15, na addiction yenyewe imeleta shida kubwa sana, kwa sababu kama ni familia hakuna sasa, na maisha ikakuwa ngumu sana, and that's now until I decided to quit. And now the challenges are, nataka familia irudi, lakini hakuna kazi. Ile mahali nilikuwa bado ndio mahali najipata niko, na kunakuwa na challenge sana kubwa sana ya kumaintain hiyo reform niko nayo saa hii. So naweza omba serikali isaidie watu wenye wamereform. Kuna watu wamesoma, kuna watu wako na certificates na kuna watu wako na courses, wasaidiwe ndio wapate kazi. Na in that way nafikiria watu wengi ambao wamereform kwa sasa hawatarudi kwa hiyo shida.
Oh, majina yangu ni Rosemary Njoki na sasa huko nimetoka. Sasa ndio nauliza sasa nauliza kama tunaweza pata makazi. Nauliza Mama Boys atuandike kazi juu sisi atutafutie kazi juu sasa chakula yenye tulikuwa tunapata ni kwa club, unaenda kwa club unakaa unapata sasa mtu anakubaia hiyo uga na umekunywa pombe, na hiyo pombe hatutaki tena. Sasa ndio tunauliza tusaidiwe na Mama Boys, na huko kwa pub hatutarudi tena tafadhali. Mimi niliingia addicted juu ya kukosa kazi, nikaenda kwa vizuguu, naenda nakaa na watu wengine wanakunywa pombe, nikaanza kukunywa pombe na hiyo Kenya na Muguka. Sasa hiyo ndio hao ndio walikuwa mafriend wangu, na sasa nimeamua kuacha hiyo mafriends na nikae vizuri ndio tusaidike.
Okay, kwa majina naitwa John Njoroge. Kwa mama vijana, mama wa boys na bwanake Mr. Rigathi. Si kutoka tu ati tutoke tu kwa madre alafu tuachiliwe, hapana. Tukitoka kwa madre bado tunaweza ulizaje, tupatiwe tu angalau kakazi kidogo tu huku mitaani tu. Kuna kazi mingi sana tunaweza kuwa tukifanya, kufagia kwa mtaa nini nini, lakini naweza omba tu kwa idari yangu tusirudi huku kwa madre tena, tusaidiwe tu na kakazi kidogo yenye inaweza patikana.
Ngugi, National Chairman of APEC, Association of Pentecostal and Evangelical Clergy of Kenya. The first stage is getting back to sobriety. Akuwe akili iko timamu tena. Wengi sana hata wanajitafutia kazi, na wale ambao hawawezi kujitafutia, tunaenda kwa viwanda, tunauliza hawa wenye viwanda wawarudishe kazi. Kuna wengine walikuwa wamefutwa kazi sababu ya ulevi, tunaongea na wa employers wanawarudisha kazi.
Okay, majina ni Amos Warwe, nasimamia NACADA kwenye eneo hili la kati. Iliyopita tumeona utumizi wa mihadarati Central umepanda juu. We are now at about 11.4. Sana sana bangi ndio inasumbua sana, isipokuwa pia ulevi wa portable spirits pia umeongezeka. Na ile jambo ingine ya kuhuzunisha ni kuwa hata hizi madawa sugu zimefika mitaani yetu Central. Zamani tulikuwa tunajua ziko pande ya pwani na kwingine, lakini sasa tumeona trade ziko, na sana sana tumeona kuwa mahali kuna vyuo vikuu kuna hizo drugs, na sababu unajua walaguzi pia wana target wanafunzi wetu kwanza wale wako university na hizi colleges. Hii shida haijaisha, lakini ile vile the approach tumechukua tunaona tukisaidika na inabadilika.